Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini sheria inayoanzisha shirika jipya la uwekezaji wa kimataifa ambalo litaratibu jinsi dola bilioni 60 zilizotolewa kwa miradi katika nchi zinazoendelea zitakavyotumika. Hatua hii inatajwa na wachambuzi kama tofauti za msimamo wa awali wa rais huyo, ambapo alipendekeza kukatwa fedha zilizokusudiwa kama msaada wa kufadhili miradi ya kimataifa. Hatua hii mpya ya utawala wa Trump pia inakusudia kukabiliana na ushawishi wa China unaoendelea kuongezeka barani Afrika. Tuungane na BMJ Muriithi kutuarifu zaidi.
Kituo cha Furi Lebu kiko nje kidogo ya Addis Ababa, Ethiopia, na ni cha kisasa kabisa cha mfumo wa reli barani Afrika chini ya jangwa la Sahara. Kituo hicho kinaunganisha nchi hiyo ambayo haina bahari na bandari katika guba ya Aden na bahari ya Sham. Mradi mkubwa wa miundombinu umejengwa kwa ufadhili wa China.
Very senior people in the Trump administration traveled to Asia. When they traveled to other parts of the world and saw that China was eating our lunch, they thought to themselves, we have to do something.
Wakati maafisa waandamizi wa utawala wa Trump wanaposafiri kwenda Asia, wanapokwenda sehemu nyingine za dunia na kuona kwamba China inachukua mgao wao, waliona kuna umuhimu wa kufanya jambo fulani.
Mwezi uliopita utawala wa Trump kimya kimya ulianzisha kitengo cha msaada ambacho kinajulikana kama IDFC au US International Development Finance Corporation kulingana na sheria inayojulikana kama Build Act.
Quite significant that the Congress and the
Ni dhahiri kwamba bunge na utawala, katika hatua isiyoelemea upande wowote wa chama, walitambua umuhimu wa ufadhili wa Marekani ili wahamasishe maendeleo kote duniani.
Ni kinyume na vile Rais Trump alitaka hapo awali kupunguza misaada ya nje kama mpango mpana wa kubadilisha jinsi Washington inavyojihusisha na dunia. Idara hiyo mpya itachukua shughuli za Overseas Private Investment Corporation OPIC na kuipa mamlaka makubwa na ufadhili zaidi IDFC. Trump na baadhi ya Warepublican awali walitaka kuifuta OPIC, mashaka yakiwa ni kwamba kurahisisha mikopo kwa makampuni na kufanya biashara katika nchi zinazoendelea ni matumizi mazuri ya rasilimali za serikali, lakini walikabiliwa na uwekezaji mkubwa wa China uitwao One Belt One Road ambao ni kwa ajili ya miradi ya miundombinu kote duniani.
China is on its way to being the drug dealer of international finance.
China inatarajiwa kuwa mfadhili mkubwa wa kimataifa.
There's a much larger global conversation today about debt sustainability because they are offering easy money on funny terms that aren't really necessarily transparent or follow kind of international norms.
Kuna mazungumzo yanayoendelea kote ulimwenguni kuhusu kuhimili madeni kwa sababu wanatoa pesa kwa masharti rahisi ambayo hayako wazi au hayafuati kanuni za kimataifa.
Beijing inapinga shutuma hizo kwamba mikopo yake inasababisha madeni makubwa kwa nchi zinazoendelea. Wachambuzi wanasema ikiwa dola bilioni 60 tu katika IDFC mpya hazitatosha kukabiliana na uwekezaji wa China kote duniani, ushawishi unaweza kuangaliwa na washirika wa taasisi nyingine za kimataifa za ukopeshaji. Wachambuzi wanaeleza kwamba nchi zinazoendelea barani Afrika, Asia na Latin America zinaweza kunufaika zaidi kwa uwekezaji Marekani na kwamba hiyo ni hatua yenye mwelekeo mzuri. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.